Dozen Selection.
Mnakuwa mnawasahau. Unaona mama ntilie, bodaboda, vipi kwa upande wa waandishi?
Sawa kabisa. Kiukweli naomba kiukweli kabisa. Naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Maswali mazuri kwa. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema, lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Umeona? Kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu, ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe, bana atatusamehe. Atatusamehe. Na mimi ni watu ambao tutapata, lakini napenda kuleta, lakini pia kwenye swala la kugusa kwenye mshono tunarudi hapa tunashauriana na manager hapa, kama uongo mimi kwa sababu kwa nini tusifanye draw pale pale waandishi wa habari, kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wana usafiri yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli? Kweli kabisa. Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko na dalili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na costa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwasha safari twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, buku buku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizi pikipiki za King Lion, at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi akisema bana kuna press, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili, tunaripoti habari na tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na nalifanyia, sio kitu rahisi. Sio kwamba wapendane, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bana, maneno yanaumba. Kuna kuwa na pressures, jamii kwa mtu unakuwa tu unaona tu sasa bana nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu amekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana. Hivi vitu si unaweza ukachukulia poa kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia. Kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa, Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanamdiss, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza kaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye nafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get at the table, kwa sababu mimi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. For me sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza my brother. Kwanza kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika, umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, Proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu. Umeona wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za, baadhi ya Watanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa East Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of time ukizungumza sehemu kama hiyo London, sidhani kama nishakusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu ulizozijaza. Kwa hiyo we are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea, kama unavyoona teams zinawezeshwa, umeona bana, kwenye timu za taifa au club zetu zinavyokuwa zinacheza na club zingine za nje, mama anawekaga pale kwamba kishinda kuna goli moja, kuna hii na hii. Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndo hapo kitanoga. Kwa hiyo we way to go. Yeah.
Pale Tanganyika Packers ukasema show kama hizi bana, mimi mnamuita na Ibra. Sasa vipi labda as label mmeplan kwa ajili ya show za Ibra? Tumeona kuna wasanii sasa hivi wanajivunia hawapo kwenye label, lakini wanaandaa matamasha, wanalika wasanii na watu wanaitika. Vipi kwa Ibra kwenye hilo pia, kwa sababu ana album, ana EPs, sijajua kuna mpango gani.
Speaking of Ibra, ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa, nasema ah, kuna hajamuita Ibra, mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tunarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matokeo yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili kwa pamoja tuweze kukua na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi taifa kwa ajili ya kusupport miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika.
Sawa. Ujumbe ulifika kwa jamii katika collaboration yako na Konta, tuoneane huruma, tupunguze hujuma. Ukisema unanichukia mimi, nyuma kuna watu wengi ambao huwajui ambao wanaweza wakafanyia kitu ambacho kwangu kinaniumiza, nahisi ni mimi, kumbe kuna watu ndio wanadestroy zaidi.
Yeah, that's the real sense.
Tupe neno kama inspiration kama msanii kuhusiana na verse hizo ambazo uliweka katika wimbo wako.
Neno langu mimi nitaendelea tu kuwasihi kupambana na kutokukata tamaa siku zote, kumtanguliza Mungu. Everything is possible. Yeah, na kitu ambacho kimepangwa kiwe cha kwako wewe, basi kitakuwa tu. Na kio.